Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimependa kuja kutoa shukrani hapa kwa yale niliyotendewa mbele ya hapa.
Yeah. Aha.
Na wangapi ambao waliokuja ambao walikuwepo siku ya kwanza ninapoingia hapa?
Hey.
Nadhani wengi hawajui jina langu, naitwa Jonas Mwafrika Mbilinyi.
Ndio.
Nilipotoka huko niliongozwa kama peke yangu. Yaani nilikuwa naumwa ndani ya miaka minne.
Miaka 4.
Miaka minne. Kuna mtoto minne.
Umeumwa miaka? Maiki nyingine iko wapi jamani?
Kuna mtoto wangu hapa anaitwa Elishadai.
Elishadai yuko wapi?
Yuko kule nyuma, naona angepita huko mbele, wako wawili.
Ehe, umeumwa miaka mingapi?
Miaka minne tu nilikuwa nauma maeneo hapa.
Ndio.
Na wewe tena tumbo likawa nauma.
Tumbo ndio lilikuwa linaniuma miaka minne.
Kaka yako lilikuwa tumbo na wewe tumbo.
Lilianza na mimi baada ya kuondoka yule mke ambaye nilikuwa nao watoto.
Miaka 4. Weka maiki vizuri mtu wa Mungu.
Elishadai. Basi nilipoumwa lile tumbo nimehangaika mwa waganga, nimetembea moto lakini sikufanikiwa, nimeharibu hela nyingi sana.
Umehangaika kwa waganga ukufanikiwa na umeharibu fedha nyingi.
Kufanikiwa sana. Nakumbuka siku ya kwanza alipoongea mchungaji hapa, aliongea ilikuwa ni sahihi kwamba mpaka nyumbani kuna dawa ambayo imezungushwa ndani mwangu.
Oh Jesus. Wangapi wanakumbuka wakati namuombea nikasema naona dawa ambazo zimezungushwa nyumbani? Wangapi wanakumbuka?
Yes, yes.
Wangapi walikuwepo ile ibada? Na nilichoongea kilikuwa ni kweli, ni sahihi.
Ilikuwa ni sahihi.
Ehe.
Kwa sababu nilipozunguka kwa waganga hao wawili, wakaniambia tunashindwa kukupa hizo dawa tunazokupa. Hazifanyi kazi kwa sababu kuna dawa iko mle ndani, imezungushwa ndani.
Ehe.
Sasa nikijiuliza, nyumba nimejenga mimi, alafu hiyo dawa imetokaje aliyoiweka?
Ehe.
Sasa najiuliza kwa sababu yule mume alioondoka na mama yao hawa, nadhani ndio ambao walikuwa wananitesa.
Imetokea wapi?
Kwa mke nimemwachia, alafu tena bado akawa anataka roho yangu mimi,
Ah. Yaani Jesus amechukua mke wako, alafu amekuwa watoto umebaki nao wewe, alafu bado anakutesa wewe tena.
mke wangu, alafu roho yangu tena nimebaki nao mimi. Ananitesa.
Jamani, mtu wa hivi si mabaya yarudi kwake saa hii kwa jina la Yesu. Chochote alichopanda atavuna yeye, na huyo mwanamke arudi kwa jina la Yesu. Alichounganisha Mungu mwanadamu.
Hawezi kutenganisha.
Oh, nilipoteseka kweli nimeteseka. Ndio maana hata mchungaji nilipokuja hapa nililia, nilikuwa nalia kwa mchungu kwa sababu nilikumbuka ambayo yaliyonikuta.
Nakumbuka ulilia ndio.
Huyu hapa mtoto kuna nilichukua na sumu kabisa, nilitaka tufe pamoja.
Sikiliza. Ulichukua sumu ukataka kufa pamoja na mtoto kwa sababu ya maumivu na machungu uliyoyapitia.
Ndio. Ndio yapitia.
Ukaona bora wote na mtoto tufe kwa sababu mama hayupo, nateseka na umwa.
Tufe pamoja. Mama hayupo, alafu wako wawili, yupo kule wewe Bless. Basi nilipoteseka pale, nilipochukua ile sumu kabisa nikaichukua nikaiweka.
Muone hayo mambo. Naomba unisaidie.
Sio muda nikakuta mama alikotokea, mama mdogo anakaa Isionje kabisa, niliweka kwenye mkeka.
Ulishatafuta sumu kabisa.
Kwa hiyo mama sijui alikotokea, nikakuta mama mdogo amekuja kweli, akafika akasema, mwanangu unataka kufanya nini?
Jesus. Ndio.
Kweli ile dawa nikawa nimeiweka chini, nilipomwona mama niko na huyu. Basi nilipochukua ile dawa akasema, tumepoteza watu watatu kwa mwaka huu mmoja.
Ndio.
Sasa naona nataka upotee, tunakutegemea mwanangu. Kwa kweli pale nilishindwa kuongea.
Ndio.
Basi ile mama akagundua, akamchukua huyu mtoto akaenda naye Isionje. Akasema kama umeamua maamuzi ya kufa peke yako, kufa peke yako, mtoto naomba ufanye nipe mtoto, nipe niende naye.
Sio na mtoto.
Kweli alienda akakaa naye siku tatu, akasema mwanangu, sio ufe kwa sababu ya mwanamke. Kweli pale nikasema hapana.
Huyu mama alikuwa na hekima nzuri. Wewe mwanamke alikukuta wewe ukubwani, unakufeje kwa ajili yake afu yeye anaishi?
Nikaondoka.
Na wewe uishi, sio ufe kwa ajili yake, ishi kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Pale aliponichukua basi nikawa nikaendelea kuishi, baada ile kuishi, baada yule akawa ananitesa zile dawa alizo na nani mwanaume sasa yule.
Yule mwanaume pumbavu kabisa.
Kwa hiyo amepita kila njia. Kwa kweli mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu,
Ndio.
nilitaka nidondoke lakini Mungu ni mkubwa.
Yes. Amekufanya uinuke.
Ameniamsha tena na mpaka leo nimekuja nimekanyaga hapa, mpaka ambao wa siku ya kwanza alioniona na kuona na hali hii ya sasa hivi.
Ndio.
Umebadilika.
Bwana napendeza.
Sasa kwa sasa unapendeza kwa kweli.
Umependeza. Hakuwa hivyo.
Oh, mshangilie Yesu.
Haleluya.
Mshangilie Yesu. Oh yes, Yesu anabadilisha
Hakuwa hivyo.
Ni kweli Yesu anabadilisha.
kabisa.
Muamini hilo hata ambao hawapo. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimewaleta hao kwa kupitia hapa.
Yeah.
Kwa kupitia hapa.
Unaona ameshuhudia ndugu zake hivi hapa hawapungui wanne.
Yes.
Ambao wako hapa kutoka Garijembe.
Yes.
Kama alishachukua sumu ili afe yeye pamoja na mtoto, alafu huyu aliyechukua mke anataka kummaliza huyu mwanaume ili apate uhalali wa kumiliki huyu mwanamke. Mimi niseme tena, tarehe ya mauti aliyoipanga, tuko hapa, atatuletea ushuhuda, atakufa yeye. Atakufa yeye.
Yeah.
Kwa sababu shetani alichokiwinda kwa huyu mtoto, amewinda kwa huyu. Shetani alitaka wote hao wafe. Manake tayari angemiliki. Na huyo mama huko akose amani kwa jina la Yesu. Kama alilogwa, alichezewa akili zake, akose amani.
Yes.
Yaani sasa hivi ninapoongea hapa, Mungu anaweza kwenda mbali zaidi ya wanadamu wanavyoenda.
Yes.
Akakose amani huyo mwanamke, alichezewa akili. Na ndio maana unaweza ukaacha mwanamke au ukafukuza mke au mume, wewe ukizani ya kwamba ni akili yake, wanarogwa. Watu wanafanya nini? Anaweza kuwa alilishwa madawa alafu hakujitambua. Wewe unafikia amekuachia watoto wangapi?
Ameniachia watoto watatu, mmoja yuko Tunduma mkubwa.
Nani mwanamke hapo utaacha watoto watatu na mume wako uende kwa mtu mwingine? Kwa nini yule anahangaika kumuoa huyu? Kwa sababu anajua yule mwanamke kuna siku atarudi zile dawa zikiisha. Na huu ndio wakati hizo dawa zimeisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lakini si unamtaka mama arudi nyumbani?
Ndio.
Weka maiki vizuri mtu. Unamtaka mama?
Ndio.
Safi sana. Huu ndio upendo. Kuna wanaume wajinga anasema siwezi mimi, siwezi, amefanya hivyo. Changu changu, chako chako.
Wow. Wow, wow. Wow.
Mama anataka arudi nyumbani alee watoto, na huo ndio moyo wa Mungu mwenyewe.
Yes, yes.
Mke wako atarudi kwa moyo huo, kwa sababu unamhitaji.
Yeah.
Mke wako atarudi. Na ile sumu ambayo ulitaka kunywa pamoja na mtoto, ndio watu wanalaumuki mitandaoni kwamba yani amejiua kwa ajili ya mapenzi. Ngoja niwaambie, kuna siri. Wewe ukiona mtandaoni labda amekunywa sumu angefanikiwa kufa na mtoto, ungeanza kusema amekufa na mtoto, alikuwa hana akili. Hapana. Shetani akitaka kuharibu maisha ya watu, maisha ya familia, anapiga ndoa. Ndoa zenu hazitapigwa kwa jina la Yesu. Ng'ang'ania cha kwako mpaka mbingu Yesu anaporudi.
Yes, yes, yes.
Hakuna ndoa itaharibika hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa una amani, mtu wa Mungu.
Nina amani
Wow.
Una amani kubwa.
kubwa.
Na kweli unapendeza.
Sana, sana.
Wamama msije mkafunuliwa ana mke anayemsubiri. Haleluya. Mimi nimeona unabadilika Jonas.
Na amani kubwa sana.
Yaani unaweza ukasema Jonas ni mchungaji. Unaona hapa alipopiga pigo, amepiga pigo clean kabisa, safi. Na mimi niseme Mungu atakuinua zaidi ya hapo. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu aendelee kubariki familia yako.
Amen.
Kwa hiyo unataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya
Na mimi nataka niombe hiyo roho ya mauti ambayo ilitumwa. Kwa sababu kitendo cha kuchukua sumu manake tayari adui alikuwa amefanikiwa. Sasa huyu mtoto unaona, na yeye sasa hivi asingekuwepo duniani. Angekuwa amekufa.
nimemlea miaka 5 huyu mtoto.
Umemlea miaka mingapi?
Miaka 5.
Toka mke wako ameondoka nyumbani miaka 5.
Miaka 5.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa iko 8.
Unaona, alimwacha akiwa na miaka mingapi? 3. Haikuwa akili yake. Mtoto wa miaka 3 bado anahitaji mapenzi ya mama. Kwa hiyo baba amelea miaka 5 na huyu ni mwanaume shujaa. Hiyo miaka 5 hajaoa. Una mchumba yeyote anayekuchanganya?
Hamna.
Hata mchumba hayupo. Lakini wako wajinga ambaye mke akikimbia wiki moja au mbili anasema naoa mwingine, wako wengi. Mke wako ni huyo huyo mmoja, duniani wako wengi ila sio wote wa kwako.
Amen.
Kwa umekaa umetulia miaka yote.
Niliona wanawake wote watakuwa ni wabaya.
Wote mzuri ni huyo huyo aliondoka. Wote wabaya. Mzuri ni yule ambaye Bwana alipa. Na mimi naungana na wewe kwa sababu hao hawawezi kubeba maono yako. Kwa sababu yule na yule mwanamke ni chombo. Ukiona shetani anawinda mwanamke kwenye familia, ujuage huyo ni chombo. Shetani hawindagi wale nazimu nazimu, anawinda wale ambao wana vitu. Kwa hiyo vizuri, mtoto huyu amekuwa na wewe unaendelea kunawiri na kustawi, mke wako atarudi na hii madhabahu kuna siku tutampokea na yeye ataabudu hapa.
Amen.
Ni neno la madhabahu na mvuta. Kama kuna madhabahu ilimfunga ataabudu hapa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Lakini nyinyi wakina mama, msikimbie waume zenu. Ombeni hata hizo dawa zisifanye kazi wanaume. Sasa hizi kuna wanaume wanatafuna dawa, akiongea na wewe tu unaanza kumfuata. Alafu ukishafanya naye uchafu ndio sasa nimefanya nini? Mimi nimewahi kutafuna dawa nilimpenda dada mmoja alikuwa anaitwa Shamla. Nilimpenda.
Na wewe nikaenda kwa Wamasai Mabibo kule, wakasema hii hapa 14,000 ukitafuta ukiongea naye na kufuata. Walikuwa waongo. Nikienda namwambia mambo, anasema safi. Nikiwa natembea nageuka nyuma haji. Kwa hiyo nikajua waongo. Lakini sasa hivi wameadvance waganga wa kienyeji. Wanasema dawa ya mapenzi kurudisha, sijui kufanyaje. Au wajinga hivi. Mungu ashughulike nao. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Ila kwa mke wangu yule sikutafuna dawa, ni Roho Mtakatifu. Sije ukasema nilikuwa tabia yake. Yule Mungu alinipa, na mimi yule siwezi kumwacha mpaka mbingu zinashuka, mpaka Yesu anarudi. Ndio mama mchungaji, ndio mke wangu mpendwa, mpaka Yesu anarudi atanikuta naye. Aanze yeye kwenda mbinguni au mimi, lakini naombaga Mungu amtunze mpaka awe bibi. Hadi ashindwe kusema WhatsApp, aseme WhatsApp. Mungu akubariki Jonas. Mungu akubariki sana. Basi ngoja nikuombee na familia yako. Watoto wako wote hawa. Njoo. Geukeni hivi wanangu wazuri. Ninyi harusi zenu zitakuwa hapa. Tena hawa ndio wanakaaga bungeni hao. Hawa ni magentlemen. Watoto wenye nguvu, mtakuwa watu ambao dunia itawatambua. Inua mikono hapa wewe ambaye umekaa, sema Bwana Yesu, familia hii saa hii ninapoongea kwenye hii madhabahu, jina la Yesu limuokoe.
Saa hii ninapo hii madhabahu, jina ulimwokoe, Roho Bwana akamkamate, amrudishe mahali pake kwenye familia yake kwa jina.
Roho wa Bwana akamkamate, amrudishe mahali pake kwenye familia yake kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa, ninawabariki.
Asante Bwana. Yes.
Wakao watu wakubwa kwenye nchi hii, wakao watoto ambao watafanya mambo makubwa katika jina la Yesu.
Kwa jina. Kwa jina. Yes.
Shetani huna nafasi tena ya kuharibu.
Yes.
Hiyo roho ya mauti ilipandwa kwenye familia hii, haina nafasi tena. Ninaikataa hiyo roho, naiepusha, haina nafasi kwa jina la Yesu. Huyu mwanaume ni baba bora ambaye amelea watoto hawa, bado anamhitaji mke wake. Wewe ni Mungu uliyesema chochote ambacho umeunganisha mwanadamu asitenganishe. Mganga yoyote aliyehusika kutenganisha hiyo madhabahu, hali ikawe mbaya sahi. Na kila huyo mwanaume ambaye amechukua mke wa mwanaume huyu, hali ikawe mbaya sahi. Kila dawa na ilizi, kila kwenye chupa alikowekwa huyo mwanamke, hiyo chupa inapasuka katika jina la Yesu. Na ufahamu urejee kwa huyo mwanamke, ajue kuna familia yake. Na mwaga damu ya Yesu kwenye kumbukumbu zake. Asante Roho wa Bwana, utukufu urudi kwako. Hiyo roho ya mauti nimeitoa, na Roho wako Mtakatifu akawatawale wanapolala na kuamka, wanapoingia na kutoka, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Mungu akubariki sana Jonas. Ukakae sasa, ubarikiwe mno.